أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها سألهم خزنتها. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها. فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال مبين. قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. الفاتحة.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم وعليه منا أفضل الصلاة وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وهمنا بالغفران واهدينا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وأحزاننا كفارة لسيئاتنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tena kuweza kuja tena katika fursa nyingine ya kuweza kupeana mawili matatu ambayo yatatuwezesha sisi kuweza kupata yale ambayo yaliyopangwa katika mwezi wa Ramadhani, ili na sisi tusitoke, wa illa tumepata mazuri katika mwezi wa Ramadhani. Jana tulikoma katika aya ya 4 Suratul Mulk, ambayo tulielezea nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk na fadhaili zake na majina yake. Tukakoma katika aya ya Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama wa bi'sal masir idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min alghaydhi kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Hizi zikiwa ni aya ambazo leo inshallah taala tutaelezea kwa kadri pale tutakapopata na tulipojaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim atuambia walilladhina kafaru, na wale ambao kwamba walokufuru, au walilladhina kafaru, wanao wale ambao kwamba waliokufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao, adhabu jahannama, wana adhabu ya jahannama ya moto, wa bi'sal masir, na wana mwisho mbaya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila namna ya zama na wakati huleta mitumi ambao ni nadhir. Kwa nini waletwe mitumi? Kwa ajili ya kuwahofisha wale watu ambao watakuwa ni katika kutoa sababu ya kuwa sisi hatukujiliwa na mitumi wala wenye kutuhofisha, ndio tukafanya makosa kama haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mitumi kwa kila kaumi. Baada ya kutuma kwa kila kaumu, akamleta Mtume Muhammad kwa ummati wote, ili musipate sababu ya kukufuru na kufanya maovu kisha kusingizia kwamba hawakutumiwa mitume. Sasa walilladhina, na wanao wale ambao kwamba kafaru, walomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wa tafsiri wakasema al-insu wal-jinni, majini na wanadamu wote. Walilladhina kafaru, wanao wale ambao kwamba waliokufuru, birabbihim, kwa kumkufuru Mola wao, baada ya Mwenyezi Mungu kuwaonyesha, kuwaletea mtumi, na baada ya Mwenyezi Mungu kuleta kitabu, na baada ya Mwenyezi Mungu kuleta kila kitu ambacho kitamwezesha mwanadamu kwenda katika mfumo wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kuasi na wenye kukufuru na wenye kukufuru neema za Mola na kumkadhibisha mtume wake ama mitume yake. Walilladhina kafaru, wanao wale ambao kwamba waliokufuru, birabbihim, kwa Mola wao, adhabu jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Wabisa almasir, wanana nini mwisho mbaya ambao hawatopata husnul khatima hapa duniani, na kesho kiyama watakwenda kutiwa katika moto wa jahannam. Usione kwamba pengine umemwona mtu aliyekufuru ana neema mbalimbali, ana magari, ana majumba, ana starehe kila aina, ana watumishi zaidi ya idadi ambao wewe waona kwamba ndiye amepata neema kubwa, lakini elewa ya kwamba madamu yeye ni walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, hata akawa na neema gani, huyo atakwenda katika moto wa jahannam. Na kinyume chake ni wale ambao hawakutumiwa mitumi, wale waliokuwa katika zama za jahilia hupita fitra, huwa hawakutumiwa mitumi, wale wakifa hawawezi kutiwa katika wale kafaru, kwa sababu bado hawajatumiwa mitume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hawakuwa ni wenye kuadhibiwa wale ambao kabla wao hawajatumilizwa mitume, wakawa ni wenye kutiwa katika mateso na kupewa jina la kufru madamu hawakutumiliziwa mtume. Ambao watapata adhabu ni wale waliokufuru, ima kukufuru neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alokukupa ya nguvu, neema ya akili, neema ya kila kitu alokupa, utajiri ya mali na mengineo, ukawa wewe waitumia kinyume. Mwenyezi Mungu amekupa neema ya akili, ikawa badala ya kuitumia kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu na kuvuta watu waje kwa Mwenyezi Mungu, ikawa wewe ni tapeli, huwa hadaa watu kwa sababu ya akili yako ni kubwa. Una nguvu, ukawa badala nguvu zako zitumie katika taa kwa mke wako na wengineo, wewe ukahutumia nguvu zako kwa wanawake ambao wasokuwa halali yako, ukatumia nguvu zako kupiga wenzako, ukatumia nguvu zako kudhulumu wenzako. Walilkafirina walilladhina kafaru adhabu jahannama wa bi'sal masir. Wanao wale ambao kwamba walokufuru neema ya Mwenyezi Mungu, birabbihim, kumkufuru Mwenyezi Mungu, adhabu jahannam, wana moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na muovu ambao ni mbaya ni wao wao hao walomkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha ulqu fiha, watakapotiwa ndani ya huo moto, sami'u laha Sami'u laha, watasikia ndani ya huo moto, shahiqan, sauti ya ajabu, sauti mzito ya moto wa Jahannam. Na shahiq katika lugha ya Kiarabu, shahik ni sauti ambayo mwanadamu zamani ikiwa amepata taabu ile hutoa ile sauti mzito mpaka mtu pengine jirani yake akawaisikia ile sauti akashuka. Maanake kuna sauti utamsikia mtu atoa jirani yako atashtuke, lakini kuna ile sauti wasikia huyu lazima ana jambo huyu. Sauti ambayo ya dharubu au wakati wa kufa ile tuzungumza kutoa sauti ile ya makaakaa kupiga ile ya kushtua, ndio ambao wale watakaotiwa katika moto wa Jahannam, sami'u laha shahiqan, watasikia sauti mzito mbaya ya kutisha. Wa hiya tafur, nayo hali ya kuwa huo moto kila wakitiwa binadamu huzidi kuroroma na kuzidi kuwaka moto kama ule. Hii ni adhabu ya mwenye kumkufurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona katika Al-Qur'anul Karim tuliambiwa na Mwenyezi Mungu akiambiwa Mtume, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam. Kwa nini moto wa Jahannam kuni zake ni watu na mawe? Wefikirishe, uchukuliwe jiwe tu litwe kwenye moto kisha ambaye ulishike. Lakini siku hiyo ya Kiyama sisi ambao ni wanadamu tuliokufuru kumkufurisha Mwenyezi Mungu na mitume waliokuja tukawakadhibisha, basi kuni tutakuwa ni sisi wenyewe ambao watakaotangulia watakuwa ni kuni watakaokutiwa, zile ndizo zitakuwa zenye kuwaivisha wale watakaokuja namna hiyo, tabaka an tabaq. Na mawe ndio yatakuwa ndio zaidi ya kuroromesha ule moto na kuwasha ule moto. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu, hukurubia ule moto kupasuka kuachana, min alghaidhi, kutokamana na hasira ulonao ule moto wa Jahannam, kwa kuwa nyinyi sio ndo asi mulo asi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi ahadi yetu ni kuweza kuwachoma mpaka mujue hali ya namna adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila wakati wakitiwa ndani ya ule moto faujun, kipote baada ya kipote, saalahum khazanatuha, atawauliza yule mshika hazina wa moto, alam yatikum nadhir? Hili ni question mark, ni suala hapo kwenye Qur'an. Ukitafsiri ni lazima kila pahali pa taajibi ustaajabu, na pahali pa suala uulize suala, na pahali pa kujibu ujibu jawabu. Alam yatikum nadhir, hakuajilieni nyinyi wenye kuwahofisha? Kwa maana mitume hawakutumwa. Alam yatikum nadhir, kwa tafsiri nyingine hamkujiliwa na wanazuoni wakawahofisha moto wa Jahannam. Alam yatikum nadhir, hawakuwa kuna makhatibu na mausadhi na mashekhe na nyinyi kwa nyinyi mkawa ni mwenye kuhofishana. Alam yatikum nadhir, hakuja mtu mwenye kuwahofisha nyinyi na moto wa Jahannam. Qalu bala, watasema kwani kad jaana nadhir, wametujilia sisi mwenye kutuhofisha. Wa kulna ma nazzala Allahu min shay'in, tukasema hakuna chochote alokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In antum illa fi dhalalin kabir, wataambia isipokuwa nyinyi mko katika upotevu uliokuwa wazi. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Qalu, watasema law kunna nasma'u, si kwamba walikuwa hawasikilizi, Walikuwa wanao masikio lakini wakawa hawataki yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalu law kunna nasma'u, law Al-Imamu Abdullah ibn Ali al-Haddad asema laula wa kaifa qawlu dhil hamaq, lau kaifa, vipi, nini, hiyo ni maneno ya mtu mpumbavu na mtu mjinga, kwamba lau angalikuwa fulani huko angalikufa huyo. Mungu mwenyewe tayari, idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimuna. Wewe usema daktari fulani kwa alikuweko, lau angalikuweko angalimuokoa. Ama maneno ya kijinga. Kwa hivyo lau kunna, Mwenyezi Mungu atuonyesha wametumia lau hao. Lau tungelikuwa nasma'u, tunasikiliza maneno vizuri, tunao masikio kusikiliza, au naaqilu, hii akili tulionao basi wandazimu tukawa wenye kutia akili yale yanayozungumzwa. Ma kunna fi ashabi sairi, hatungelikuwa ni katika watu wa motoni. Alam yatikum nadhir, je, hamkujiliwa nyinyi na wenye kuwahofisha? Ndio watambiwa wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin. Wasiqa alladhina kafaru, watapelekwa wale ambao kwamba walokufuru, ila jahannama, katika moto wa jahannam, ambao alam yatikum nadhir, ila jahannama zumara, watapelekwa katika moto wa jahannam mapote kwa mapote. Kule tumeambiwa faujun, sio? Na huku zumara ni mapote kwa mapote. Hatta idha jauha, mpaka watakapokuja katika ule moto wa jahannam, futihat abwabuha, itafunguliwa milango saba yote ya moto wa jahannam. Waqala lahum khazanatuha, atasema yule ambaye malaika aliyoko khazainun nari, malaika wa motoni kule, alam yatikum rusulun minkum, hamkujiliwa nyinyi na rusulun, na wajumbe, minkum, kutokamana na nyinyi. Alam yatikum nadhir, ndo hilo suala. Yatluna alaykum ayati rabbikum, yatluna alaykum ayati rabbikum, akiwa huwasomea aya za Mola wenu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na walikuwa wakiwahofisha nyinyi kukutana na siku ya leo ambao mwaingia motoni leo. Qalu bala, watasema maneno yale yale tulozungumza, lam yatikum nadhir, qalu bala, watazungumza. Mwenyezi Mungu athibitisha katika aya nyingine kwamba huu moto wa jahannam si moto wa matezo. Qalu bala, watasema kwani. Basi baada ya hapo watambiwa walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin, lakini na lakini haqqat kalimatu, imehakikishwa ama imehakikisha kilma cha adhabu ambacho kitaadhibiwa hao wenye kuadhibia, ala alkafirina, ni kwa wale ambao wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa kunna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim, fa'tarafu bidhanbihim, watakiri kwa adhabu iliyoko siku ya Kiyama, watakiri kutokamana na madhambi yao, bidhambihim, kwa madhambi yao. Fasuhqan, ni umbali mkubwa wa rehma za Mwenyezi Mungu kupata watu kama hawa, li ashabi sairi, kwa watu wa motoni, watakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni umbali uloje wao na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa'tarafu bidhanbihim, watakiri yale kwa madhambi yao walioyafanya duniani, yale madhambi waliofanya, alozini, alodhulumu, alomshika mtu kabari, alokuwa na nguvu, alokuwa tajiri akimnyanyasa mnyonge, alokuwa mbosi akimnyanyasa mfanyikazi wake. Fa'tarafu bidhambihim, watakubali na kukiri kwa madhambi yao. Fasuhqan, ni umbali mkubwa wa rehma wa Mwenyezi Mungu, li ashabi sairi, kwa wale watu wa motoni. Aya nyingine yatuthibitishia katika fa'tarafu, akituambia aya Mwenyezi Mungu akituambia qalu rabbana amitna ithnatayn wa ahaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuthibitishia kwa hii ya Suratul Mulk akituambia qalu, watasema rabbana, e Mola wetu, amitna ithnatayn wa ahaytana ithnatayn, ulitufisha mara mbili na umetuisha mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tumekubali ya Allah sasa hivi na madhambi yetu tumekubali. Lakini swala lao watauliza fahal ila khurujin min sabil, je, fahal ila khuruji, je tunao namna ya kutoka katika huu moto kwenda tena duniani kuweza kufanya amali tuweze kuingia katika pepo, min sabili, kupata njia kama hiyo? Watu wa motoni watakuwa wakiuliza masala kama hayo ambao watauliza. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia yauma yudauna ila nari jahannama daa, watatiwa katika moto wa jahannam, watasukumwa katika moto wa jahannam kwenye msukumo uliokuwa mkubwa sana. Baada ya hapo wataambiwa hadhihi nnaru allati kuntum biha tukadhibun, huu ni ule moto ambao kwamba nyinyi mulikuwa mkiukanusha mkisema watatuponde mali bwana, kufa kwaja, watatudhulumu, hakuna lolote bwana, ukifa ndio umekufa, nani ajua adhabu yako? Maneno kama haya tuwazungumza. Kwa hivyo hadhihi nnaru allati kuntum biha tukadhibun, huu ni ule moto ambao kwamba mulikuwa mkikukadhibisha kwa kufanya maovu, basi leo ndo huu moto. Kisha Mwenyezi Mungu atawaambia afasihrun hadha, huu ni uchawi ama ni kiini macho munaona huu moto ambao unawachoma? Am antum la tubsirun, ama nyinyi hamuoni hii adhabu ambayo mwaipata kwa kukadhibisha kwenu? Ni uchawi huu kama mulivyo mkizungumza tulipotuma mitume wetu mkimwambia huyu ni sihrun, hadha sahirun, hadha majnun. Kwa hivyo na hii ni uchawi mnauona ama ni kiini macho? Am antum la tubsirun, ama hamuna macho ya kuona leo adhabu ambayo mwapewa? Ilifika pahali walipokufurisha mpaka ikafika pahali mitume wakaghadhibika kupitia na adhabu na maneno yao ambao walikuwa wakitumia, ambao tutasikia katika sura nyingine tutakaokuja ya Suratul Qalam, walivyomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akamwambia ma anta bini'mati rabbika bimajnun, hukuwa kwa neema Mola wako wewe Mtume Muhammad kuwa ni mwandazimu, wate wazungumza watakao, wewe fanya da'wa yako. Wakawa msingizia mwandazimu. Nuh aliambiwa ni sarmala. Juzi ulikuwa ni mkofishaji, leo umekuwa sarmala. Mitume kadhaa walifanywa stizai, na wao siku ya Kiyama watafanywa stizai, wataambia afasirun hadha am antum la tubsirun, huu ni uchawi ama ni kiini macho, ama nyinyi mulikuwa antum, ama mulikuwa nyinyi la tubsiruna, hamuoni. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa'tarafu bidhambihim, watakubali na kukiri kwa madhambi yao. Fasuhqan, ni umbali uliokuwa mkubwa wa rehma za Mwenyezi Mungu kuzipata watu hao walokufuru. Li ashabi sairi, kwa wale ambao wataingia katika moto wa sairi. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukiisoma tuisome hali ya kuwa twaifanyia kazi, kama Al-Imamu Al-Manawi katika kuitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ta'allamu al-Qur'ana, jifundisheni Qur'an, fa inna mithla hamili al-Qur'ana, hakika yule mwenye kubeba Qur'ani, kamathali rajulin hamala jiraba mamlua miskan, ni kama mtu ambaye alobeba Chombo kilojaa miski. Miski ndio harufu mzuri zaidi katika dunia. In fatahahu, akifungua kifungua kile chombo, fataha tayyiban, hutoka harufu mzuri ndani yake. Wa in awaahu awaahu tayyiban, na akikifunga kile chombo hutoka harufu mzuri. Kwa hivyo sisi tukitaka kuifanyia Qur'ani uzuri, ni lazima tuifanye ni wenye kuitumia Qur'ani kutokamana na mambo yaliyozungumzwa katika Qur'ani. Ndo Alimamu Al-Manawi nikimalizia akatwambia, ay hifdhatul Qur'ani, ay huyu alopendelea mtume kupendelea ni mwenye kuhifadhi Qur'ani, alamiluna bihi, mwenye kuifanyia kazi hii Qur'ani. Sababu ya hao kupata adhabu ni kwa sababu walikuwa haitaki Qur'ani na hawataki kusikia maneno na hawataki kuifanyia kazi Qur'ani. Alamiluna bihi ni wale ambao wataifanyia Qur'ani kazi, almukhtasuna, walohusishwa katika hadithi hii, taallamu alqur'ana fa inna mithla hamil alquran, hakika mwenye kusoma Qur'ani ni mfano huu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Manawi kwa tafsiri hadithi akasema ni Mtume aliposema kuna watu wa Mwenyezi Mungu, maswahaba akamuuliza ya Rasulullah ni wapi? Akasema hum ahlul Qur'an, ni wale ahlul Qur'an, hum ahlullah, ni watu wa Mwenyezi Mungu. Ndio Al-Imam Al-Manawi akasema ay hifdhatul Qur'an al-amiluna bihi, wale wenye kuhifadhi Qur'ani, wenye kuifanyia kazi, hum awliyaullahi, ndio mawali wa Mwenyezi Mungu, almukhtasuna, walohusishwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika Qur'an na tuwe ni wenye kuifanyia kazi Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie Qur'an iwe yenye kunawirisha vifua vyetu na yenye kuondosha huzuni zetu na yenye kuondosha maradhi yetu, na iwe sababu ya Qur'ani ni wenye kupewa rahma na Mwenyezi Mungu na ni wenye kusamehewa katika mwezi wa Ramadhan na ni wenye kuata shingo huri na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha rabbul samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha.